Kuna kitu watu wajuangi hii Amerika. Umbwa, dog, ni special animal, eh? Kuliko kitu yoyote hii Amerika. Wazungu wanapenda umbwa kama kitu kidogo. Alafu umbwa ya mzungu ikikufa inapelekwa mochari, eh? Kuna morgues for dogs in America. Hata si umbwa pekee, in general pets zikikufa zinapelekwa mochari. Hiyo ni rules za wazungu na tradition yao in short. Alafu sasa umbwa kaa imekufa imepelekwa mochari, hawa wazungu wanafanyanga special service for this dog, kabla ipelekwe cemetery. Imagine pia kuna cemetery za umbwa Amerika. Wakisaitoa mochari wanapeleka direct kuizika na respect, kuliko hata binadamu. Alafu jua kwamba wazungu saa zingine wanaandikia umbwa zao will. Eh? Umbwa yani akikufa anaachia umbwa wake will. Eh? Imagine, eh? How dog is so special in America kuliko kitu yoyote. Ukijaribu kupiga umbwa ya mzungu ama uikick hata kidogo, ndugu yangu, jua utalala kwa jela. Kuna kesi utakuwa na kesi ngumu sana just kwa kupiga umbwa. Hapa Amerika si kama huko Afrika mahali umbwa zinapigwa pigwa ovyo ovyo. Hapana. Hapa umbwa ni kitu imewekewa budget, eh? Special budget hata ya chakula every week, eh? Umbwa ya mzungu ina spend 1000 US dollar a month, more than that, eh? Hiyo ni zaidi ya 100,000 umbwa ya mzungu ina spend kwa month. Hiyo ni imetengewa kando. Alafu sasa ukuje upige umbwa ya hiyo umbwa kama hiyo, ujaribu hata kuigombanisha, kuipigia kelele, nani utashikwa Amerika. So ukikuja Amerika jua kwamba umbwa ni special kukuliko wewe, si wa maana. Umbwa ni ya maana kukuliko hii ya Amerika. Sawa sawa.